Kabisa ningependa kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaamini wanawake katika ngazi mbalimbali. Katika kipindi chake tumeona mabadiliko makubwa sana kwa upande wa wanawake. Lakini pia ningependa kuishukuru ngazi ya wizara, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Ndugu Hussein Bashe kwa ajili ya kuzidi kuongeza fursa kwa wanawake. Tumeona mfano mzuri especially kwa program ya BBT. Tumeona ambavyo akiinua wanawake, vijana na kuondoa ile dhana nzima kwamba kilimo ni kwa ajili ya wazee au kundi fulani ambalo ni la wanaume. Kwa hiyo tunampongeza sana. Tunaamini kwa kusaidia vijana wale basi wataenda kusaidia jamii nzima, kwa sababu tunaamini ukimwendeleza mwanamke mmoja basi umesaidia kundi kubwa sana katika jamii. Lakini namba mbili, ningependa kumshukuru Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Ndugu Gerald Mweli kwa kuendelea kutoa fursa mbalimbali katika ngazi za utendaji kwa wanawake. Tumeona taasisi, bodi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo, wanawake kuwepo katika ngazi za uongozi. Tunamshukuru sana kwa kuendelea kutuamini wanawake. Lakini pia ningependa kumshukuru Mkurugenzi Mkuu wa Afya ya Mimea na Viuatilifu Profesa Joseph Ndunguru kwa jinsi ambavyo akiendesha mamlaka yetu kwa kujali usawa wa kijinsia. Amekuwa pamoja na wanawake, watumishi wanawake, especially kwenye ngazi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutuamini sisi wanawake. Lakini pia tunaishukuru Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu, ambapo nayo inathamini mchango wa wanawake katika position mbalimbali. Kwa hiyo tunapenda kurudisha shukrani zetu. Kwa sasa mamlaka yetu ina jumla ya watumishi 365, ambapo kati ya hao watumishi 144 ni wanawake na watumishi 221 ni wanaume. Watumishi hawa wanawake wako katika kada mbalimbali. Tunasema wanafanya kazi katika maeneo yale ya technical service na yale ya corporate service, I mean huduma saidizi. Kwa hiyo pia tunaona ambavyo ongezeko la wanawake katika hizi kada za kisayansi mwaka hadi mwaka ambavyo zikiongezeka. Ukienda katika maabara zetu utawakuta wanawake. Ukienda upande wa kazi zetu za inspection ya mazao, ukaguzi wa mazao kwenye mipaka, utawakuta paka wanawake ambao wako katika border post ambazo ziko tuseme mipakani kabisa huko ambako unaweza usiamini kama kuna mwanamke anaweza kuwepo maeneo hayo. Kwanza, sehemu ya rasilimali watu katika kutekeleza kazi zake inafata muongozo wa anuwai za kijamii. Muongozo wa anuwai za kijamii unahusika katika kushughulikia makundi ambayo ni watumishi wenye ukimwi, ulemavu na usawa wa kijinsia. Kwa hiyo kupitia mwongozo huu katika kuimarisha usawa wa kijinsia mahali pa kazi, sisi tunaamini kwamba maendeleo ya rasilimali watu yanayojali usawa wa kijinsia basi ni chachu ya maendeleo katika level ya mamlaka, lakini pia katika level ya taifa kwa ujumla. Kwa nini tunasema usawa wa kijinsia? Tukiamini kama tutaweza kutoa fursa za ajira sawa kwa wanawake, tutaweza kutoa fursa za ajira sawa katika ngazi mbalimbali za uongozi, tukaweza kutoa fursa sawa katika maeneo muhimu ambapo wanawake hawa wanaenda kufanya kazi. Tukiamini hawa wanawake kama watapewa fursa ya kupractice taaluma walizonazo, na tukumbuke kwamba mwanamke ni mama.
Kwa hiyo kama ni mama, unapompa jukumu lolote anakuwepo full committed. Kwa maana hiyo mchango wake utaenda kuwa na impact kubwa sana katika maendeleo yetu kwa taasisi na taifa kwa ujumla. Wito wangu ni kwamba tukiendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, basi kama sisi wanawake hatuna budi kufanya kazi kwa bidii na tukiamini kwamba nafasi zote tunazopewa ni nafasi ambazo ni kwa mujibu wa sifa zetu. Kwa hiyo kama ni kwa mujibu wa sifa tulizonazo, basi tufanye kazi, tuonyeshe kwamba hizi sifa ndizo tulizotuweka katika sehemu tulipo, kama ni kwenye ofisi, katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuna budi ya kuendelea kuunga hizi jitihada na kufanya yale ambayo Mheshimiwa Rais ataweza kumpeleka mbele na nchi yetu kwenda mbele, nikimaanisha kwamba basi tuendelee kutoa huduma katika maeneo mbalimbali, lakini pia tujaribu kusupport wale wanawake ambao wanahitaji misaada mbalimbali, misaada ya kujiendeleza kielimu, kiuchumi, misaada ya kifursa. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema wanawake wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu tuko pamoja na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunapeleka mbele maendeleo ya nchi.
Majukumu yetu makubwa ni kuhakikisha tunasimamia utekelezaji na upatikanaji wa vifaa na huduma mbalimbali kwa kuzingatia sheria za manunuzi na kanuni zake. Pia tunahakikisha tunafanya manunuzi kwa kuzingatia weledi na kanuni. Pia tunahakikisha tumeweza kununua kwa wakati, kwa ubora na pia kwa kuzingatia thamani ya fedha. Pia kwa kupitia mifumo yetu kama ambavyo tumepata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu. Na kwa sasa tumefanikiwa kupitia mifumo kununua. Kwa sasa na mfumo wetu mpya wa manunuzi NeST, tumefanya hivyo na tunaendelea na tunahakikisha watumishi wa mamlaka wanapata vifaa na huduma kwa wakati ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ikiwa na kauli mbiu ya wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuamini sisi kina mama katika kuendelea kusimamia majukumu mbalimbali ya kiserikali. Pia namshukuru Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu, na mkurugenzi mkuu Profesa Joseph Ndunguru kwa kuendelea kusimamia utekelezaji wa majukumu ya mamlaka na taifa kwa weledi mkubwa. Tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha wanawake kupewa nafasi katika maeneo mbalimbali. Hata sisi katika mamlaka yetu wanawake wamepewa nafasi katika maeneo mbalimbali kwa uwiano mkubwa, kuhakikisha wanafanya yale maamuzi na kuyatekeleza kwa kiwango kikubwa, ukizingatia kwa sasa wanawake wamepata elimu, wengi ni wasomi na wanaweza kufanya majukumu na kutekeleza, kufanya maamuzi na kutekeleza hayo majukumu kwa weledi mkubwa. Mwito wangu kwa wanawake ni kuendelea kujitokeza katika fursa mbalimbali na kufanya kazi kwa weledi mkubwa, kwa sababu wanawake tunaweza.
Kwanza kabisa napenda kutoa pongezi kwa wanawake wote Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kuadhimisha siku yetu tukufu yenye kauli mbiu wekeza kwa mwanamke ili kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Sambamba na hili, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaamini wanawake na kuendelea kuwateua kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Na hii imepelekea katika utekelezaji wao kuleta maendeleo katika nyanja mbalimbali nchini. Natoa pongezi kwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kusimamia vema Wizara ya Kilimo ambayo imetoa fursa nyingi za ajira kwa wanawake. Pia namshukuru Profesa Joseph Ndunguru, Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Afya ya Mimea, Kwa kuniamini kusimamia kitengo kinachosimamia teknolojia ya unyunyiziaji wa viuatilifu, na ninaahidi kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kutekeleza vipaumbele vyetu vya Wizara ya Kilimo vyenye lengo la kuongeza tija katika uzalishaji, kuongeza ajira kwa vijana na wanawake, kuhakikisha usalama wa chakula na kuongeza tija katika masoko yetu ya ndani na nje ya nchi. Moja ya jukumu katika idara yetu ni kutoa elimu kwa wadau wa kilimo, hasa ambayo inalenga kuwawezesha kufanya utambuzi wa visumbufu vya mimea shambani pamoja na kwenye mazao kule ghalani, lakini pia kutoa elimu ambayo inamsaidia mkulima kujua atumie kiuatilifu gani sahihi kudhibiti visumbufu, lakini pia kinyuzi gani sahihi kinaweza kusaidia kudhibiti visumbufu. Lengo likiwa ni kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao, tunaweza kupata mazao safi na salama, ina kuhakikisha tunapata masoko mazuri ya mazao yetu na kuongeza uchumi katika nchi yetu. Mwisho, napenda kuhamasisha wanawake wenzangu kuendelea kuwajengea uwezo wa wanawake na wasichana ili waweze kushika nafasi za uongozi, pia kujiajiri katika sekta hii muhimu ya kilimo ili kukuza uchumi katika ngazi ya familia na taifa kwa ujumla.